Kitu cha muhimu hapa ni kwamba hatutaruhusu riadha yetu kuchafuka. Picha ambazo tulikuwa tunaona hapo ni wanariadha wakifanya mazoezi yao, na picha za Babu na Mwamba anaelezwa kutoa taarifa kwa vyombo vya habari akisema kwamba serikali ipo ngangari na ange kupigana na wanariadha ambao wanachafua hadhi ya michezo na wanamichezo mingine ambao wanachafua hadhi ya michezo kutokana na kutumia dawa za misuli. Kumbuka kwamba hii season tu kabla mwaka ishe tukipokea 30 athletes wenye walikuwa wanatumia hizi dawa. So Kenya kuko ile tunasema kwamba wanasaidiana na Athletics Integrity Unit kuhakikisha kwamba angalau yale maadili yamerudi, na Kenya kwenye brim ya international kutokana na wanariadha wengi kupatikana na dawa za kutitimua misuli ama ukipenda zile za kuongeza strength wa kutaka kukimbia, hasa wale wa masafa marefu.
I want to ask you to join me in the war against doping, in the war against substance abuse. Our sports is on the red line because of the bad behavior or the bad manners of doping and cheating. Athletics is hardest hit. And I know the problem goes beyond athletics. Please work with us. We want to support you. If you have programs on anti-doping and substance abuse, we will support those programs. We will get the resources into your federation to help us fight doping.
That removed Russia from the nations of the family of nations because of doping. We don't want to go that direction. And that's why we require our government to make sure that they partner with us, they give us the support to ensure our country is not removed like Russia. And mark you, people don't understand. If athletics is removed, Kenya is removed, it means that you are not going to be send boxers to the Olympics. You are not going to send anybody to the Olympics. All of you will stay home. So it is not a war for athletics alone. It is for this.
Wazi. So